Karibu Tuzo Online.
Baada ya kipindi kirefu kwelikweli kutoonekana uwanjani Thadeo Lwanga kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua, hii leo hizi zinaweza kuwa taarifa nzuri zaidi kwa klabu ya Simba ambayo inajiandaa na mchezo wa Jumapili, kombe la shirikisho hatua ya makundi, mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Asec Mimosas utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa hapo awali klabu ya Simba ilikuwa inatajwa kuwa itawakosa takribani nyota watano kwenye mchezo wa Jumapili kutokana na majeruhi, akiwemo Thadeo Lwanga pamoja na Kibu Dennis ambaye majeruhi toka mechi dhidi ya Ruvu Shooting ya Mbeya City, lakini pia Bernard Morrison ambaye amesimamishwa, Chris Kope Mutshimba Mugalu huyu alipata majeraha ya kuvunjika mkono kwenye mechi dhidi ya Mbeya Kwanza, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye sheria hazimruhusu kushiriki kwenye mashindano haya kwa sababu alikwisha sajiliwa hapo awali na klabu ya RS Berkane, pamoja na yeye Thadeo, pamoja na Bernard Morrison ambaye yeye huyu amesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini pia taarifa nyingine pia zinamtaja Hassan Dilunga ambaye yeye alipata majeraha wakati anafanya mazoezi na wenzake juzi, hivyo naye anaweza akawa sio sehemu ya mchezo siku ya Jumapili. Sasa taarifa njema ni kwamba katika mazoezi ya Simba hii leo Thadeo Lwanga amerejea rasmi kabisa akiwa anafanya mazoezi na timu wenzake, wachezaji wenzake wa timu ya Simba. Msemaji wa klabu ya Simba ambaye pia ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo Ahmed Ally, yeye mapema tu alisema kwamba ni habari njema kwamba kiungo Thadeo Lwanga amerejea kikosini, na wakati ule kulikuwa na tetesi kwamba angeachwa, lakini sio kama taarifa ambavyo zilisambaa. Nikimnukuu kile ambacho alikiongea mapema hii leo, Ahmed Ally anasema Thadeo Lwanga amerejea kikosini, sasa ni mzima, ila suala la yeye kuingia kwenye mchezo huu hilo tunamwachia kocha. Lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba Simba ilitaka kumtema. Naomba niweke sawa hapo kwamba sisi tulipata ushauri wa wataalamu na madaktari wa timu kwamba tumwache mpaka atakapopona vizuri, na walitupa makadirio kuwa inaweza kuwa mwishoni mwa mwezi Januari, na sasa amerejea tena kwenye kikosi cha Simba kama ambavyo ameonekana kwenye picha akiwa na wachezaji wenzake kwenye mazoezi hii leo kwa ajili ya kuwakabili Asec Mimosas. Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco ambaye yeye anajua kile ambacho kinaikumba safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba, pia amezungumza na kusema kwamba sio lazima washambuliaji tu ndio wafunge magoli. Yeye amesema, nikimnukuu hapa kile ambacho ameongea ni kuwa kitu muhimu ni kuendelea kutengeneza nafasi na kujitahidi kuzitumia. Kila mchezaji ana wajibu wa kutufungia bao. Mpira siku hizi umebadilika, wapo mabeki wenye idadi kubwa ya mabao, najua hali ilivyo, lakini hicho sio kisingizio kwetu. Tunapaswa kuimarika katika utumiaji wa nafasi, si kwa washambuliaji pekee, bali kwa mtu mwingine yoyote yule ambaye atapata nafasi. Huyu ni Pablo akizungumzia kile ambacho kinaikumba klabu hiyo. Mazoezi yameendelea na Simba inaendelea kujifua vilivyo kwa ajili ya mchezo wa Jumapili dhidi ya Asec Mimosas. Tuandikie utabiri wako hapo chini, nani kuibuka na ushindi, Simba ama Asec Mimosas, mgeni huyu kutoka Ivory Coast. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.